Ndugu na marafiki zako, kuna muda utafika watakuacha, watakukataa, watakutenga, watakupotezea. Hawatahitaji chochote kutoka kwako kipindi unajitafuta. Lakini baada ya kujipata ndipo ambapo utaona simu za ndugu zako zinaita. Kama hii simu inaita sasa hivi kwa sababu mimi nina pesa, lakini kesho na kesho kutwa nikiwa sina chochote, nitakuja kutengwa na ndugu jamaa na marafiki kipindi ambacho sina. Tutatengwa na ndugu jamaa na marafiki, tutakuja kusaidiwa na watu baki kwenye maisha yako. Ndugu zako, marafiki, watu ulionao karibu, sio watu ambao watakusaidia kipindi una matatizo. Utakuja kusaidiwa kipindi ambacho hautarajii, na utasaidiwa na mtu mgeni. Wangapi ambao tukiwa na matatizo tunasaidiwa na watu baki, lakini tukiwa tuna furaha tunatafutwa na ndugu. Ndugu atakutafuta pale utakapojipata. Sasa hivi una ndugu wengi, lakini hawakupigii wala hawakutafuti kwa sababu huna lolote, huna chochote. Ni wangapi kwenye maisha yao washaikuwa na matatizo wakasaidiwa na watu baki? Tuheshimu watu baki kwa sababu wamekuwa ndugu zaidi ya ndugu zetu. Undugu sio kuzaliwa tumbo moja. Undugu ni kuelewana na kupendana na kuoneana huruma. Kama kuna mtu ambaye ni mtu baki anakuonea huruma, huyo ni ndugu yako.